Of course tupo na Yusufu Mlela, Bongo Movie, moja kati ya wakali kitambo sana kwenye game, na tumesema tupige naye story mbili tatu hapa. Yusufu Mlela, tumekuona umeingia gym, zoezi la kufa mtu.
Tayari sana.
Na tayari vitu vimeanza kujipa, yani kuangalia yani tunarudi mule mule. Anyway, nini kimekufanya uingie huku na kuna tetesi kwamba unataka kupiga boxer kabisa, vipi?
Kiukweli napenda boxing, napenda kuigiza, napenda mziki, alafu napenda boxing. Nitangia niko mdogo, nilikuwa namkaga ile asubuhi mapambano ya Mike Tyson. Unaona tuchomoka asubuhi alfajiri ile naenda kwa jirani kwenda kuangalia. Kwa hiyo napenda boxing kwa kweli, kwa sababu ya upendo tu wa boxing, na naamini kabisa mimi kuingia inaweza ikaleta chachu na ikakuza industry ya boxing Tanzania.
Kwa sio maneno tu, ni kweli kabisa tunajipanga kuingia mzigoni, kwa sababu boxing pia saizi naona kama inapanda viwango, imekuja juu sana na watu wanaweka pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunaingia rasmi kabisa, sio maneno tu.
Yani rasmi ki professional, unajua ile kuingia kwenye stage, lakini mimi niko kwenye boxing miaka mingi sana, nafanya mazoezi muda mrefu sana, miaka zaidi ya 10 na sasa hivi na train. Kwa hiyo rasmi ndo naingia sasa, ni kile kuonekana, lakini kiukweli nimeanza kitambo. Yeah.
Tutarajie lini sasa kusikia ama ushaanza mipango gani ya kama ni kutafuta pambano na nini?
Mipango nishaanza muda mrefu. Kama sasa hivi namfuatilia mtoto Mandonga, naona ananikimbia kimbia tu, anahofia sababu anajua ngumi yangu ni nzito. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini mipango nishaianza, namsubiria Mandonga akikubali tunapanda naye na mtaniona very soon, naamini atakubali.
Kwa hiyo kabisa, yani Mandonga huyu hapa mtu kazi ana ndoige yake saizi kashaiandaa. Kwa upande wako vipi?
Mimi sihofii. Yani sihofii kwa sababu nimefanya mazoezi muda mrefu, alafu mimi soja mtoto wa kitaa. Kwa hiyo naamini kabisa nitaweza kupambana naye na nitamdondosha, nitampiga KO. Nitakupiga KO siku moja Mandonga. Yeah.
Kwa ajipange.
Ajipange vizuri.
Anyway, Yusufu Mlela bwana, kuna kitu ambacho kinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Bongo Movie. Kauli ya Baba Levo ameongea kwamba mnaishusha thamani, mnakusanyika tu sehemu tofauti tofauti, brand mnazishusha. Anaona kama hamsogei tena, anasema mmepotea, mnategemea posho ndogo ndogo. Hii kauli umeipokeaje wewe kama mwana tasnia kitambo kwenye game?
Kiukweli Bongo Baba Levo ni kwa mimi binafsi ni mbuzi tu kama mbuzi. Kwa sababu mimi naona matatizo ya afya ya akili, kwa sababu mwanaume mpaka kushafikiria kutaka kumzalia mwanaume mwenzako, ujue wewe hauko sawa, unajua. Kwa hiyo kwa mimi binafsi haijaniathiri chochote. Ya, na si kweli kama anavyoongea eti Bongo Movie namba 30,000, si kweli. Hizo ni kauli tu zake tu za majigambo tu, kwa sababu ndio alivyo. Lakini si kweli maneno anayoongea kiukweli. Bongo Movie wapo, sema tuna umoja wetu, watu fulani wengi wa kupenda kushirikiana ili mambo yaweze kwenda, kwa sababu tuna umoja wa upendo. Lakini umoja huo unatokea kunapotokea jambo, wote sisi tunatokea, labda msiba, harusi na vitu vingine vyovyote. Yeah, lakini si kwamba eti labda mtu unaenda kwa ajili ya kutegemea posho au unaenda unalipa posho 30,000, si kweli.
Kauli yake imeonekana kuwavaa mashabiki na wengi wao kuanza kama kuwashusha hadhi. Ukitazama comment zao wasema kumbe tunatazama kwenye TV lakini maisha yao ni hivi ajabu ajabu. Haina effect yoyote kwenye kiwanda cha tasnia, hasa kwa upande wa mashabiki kuchukulia poa hata baadhi ya kazi zenu?
Sasa yani haijalishi, yani unajua haijalishi, unajua yani wewe kutoka kila mtu ana namna anavyopokea, mapokeo, kila mtu anapokea mambo, unajua. Kwa hiyo jinsi unavyopokea mambo ndivyo jinsi inavyokuathiri. Kwa hiyo kama wewe utapokea katika ubaya sawa, lakini sisi Bongo Movie tuna maisha yetu na tuna furaha mbona. Yani sijui kama labda kuna shida, lakini mimi naona hakuna shida yoyote. Yeah.
Kwa unachoweza kumwambia kwamba atengue kauli yake kwamba hicho hivyo vitu havipo ama ni nini?
Nachoweza kumwambia Baba Levo, atengue asitengue, hayo ni mambo yake, mimi hainihusu, you understand? Lakini mambo yaliongea sidhani kama yana maana. Kama labda ana tatizo, ana beef na yoyote, mimi anifuate mimi, Anifuate mimi tupande hata ulingoni, kwa sababu mimi napenda ngumi, niende nikamchape, nipige tumbo lile, nilainishe kinyesi vizuri, aende akaharishe kwao huko. Bas, ndio hicho naweza kumwambia, lakini kwa mimi binafsi kauli zake hazijaniathiri kitu chochote. Nimeona tu kaongea kama watu wengine wanavyoongea tu. Yeah.
Kwa ajiangalie asije akachezea kichapo bwana.
Yani ajiangalie sana. Yeah.
Bwana Yusufu Mlela, tunashukuru sana. Tutarajia tamthilia bwana zinarudi kwa kasi sana sasa hivi. Vipi ukimya kimya?
Yeah, very soon, Mungu akipenda, very soon. Inshallah, next year January na mimi nitatoka na tamthilia yangu.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu. Yeah, cheers.